Kujalia salama kufika mpaka mida hii, na mimi na wewe hakuna budi kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka muda huu kwenda kuiangalia timu ya taifa inacheza.
Timu ya taifa?
Inacheza.
Timu ya taifa ya Tanzania?
Ya.
Taifa Stars.
Ukiondoa Yanga Afrika, wananchi wanapata furaha kutumia timu gani kama sio Yanga peke yake?
Haki ya Mungu.
Ya, na ndio maana nakwambia timu ya taifa inacheza. Ukiondoa Yanga, hakuna timu yoyote Tanzania inaleta burudani zaidi ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo humu kuna wakina Samatta humu.
Samatta hana hazi hata kucheza Yanga Afrika.
Ah, wewe.
Kweli umri ushamtupa mkono.
Nasoro, mmejipangaje kuhusiana na Mbeya City kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo ziliwatoa jasho sana pale Mbeya Almanusura, kama sio umahiri wa Djigui Diarra Screen Protector mlikuwa mmepoteza Nasoro. Hii kwako unaizungumziaje, mmejipangaje siku ya leo?
Kwanza sisi tumejipanga kwenda kukutana na Mbeya City. Sisi tunajua leo hatuchezi na Mbeya City peke yake.
Okay.
Tunacheza na shangazi zao wapo nyuma.
Unacheza na shangazi zao?
Wapo nyuma. Sisi tunajua hatuchezi Mbeya City peke yake.
Naam.
Sisi tunajua tunacheza na mashangazi wapo nyuma yao.
Au mashangazi ni watu gani Nasoro?
Mimi ningeshazungumza mashangazi ushaelewa. Sisi hatuchezi na Mbeya City peke yao. Sisi tunajua tunacheza na shangazi zao wapo nyuma. Ila Mbeya City hakuna siku wataoijuta duniani kama leo.
Hakuna siku atakayojuta?
Yaani Mbeya City hakuna siku wataojuta duniani kama siku ya leo.
Kwa nini Nasoro?
Leo hii Mbeya City wataomba chini ardhi ipasuke wapate kuingia. Wataenda kutuambia kwa nini walipata suluhu Mbeya.
Sio kwamba walipata kwa uwezo.
Nakwambia tena, yaani Mbeya City leo wataenda kutuambia walipataje sare Mbeya. Na sio Mbeya City tu, wale wote waliopata suluhu wataenda kutuambia walipataje.
Nasoro, mmecheza na TMA kwenye uwanja huu wa KMC, mlionekana mking'ata meno sana. Wale ni watoto wa championship. Vipi hao Mbeya City ambao waliwatoa jasho? Unaona wepesi kiasi hicho Nasoro?
Labda nikuambie, Yanga ana staili mbili za kucheza.
Naam.
Kuna staili ya kucheza kombe la CRDB, kuna staili ya kucheza kombe la ligi kuu NBC. Uwanja, labda nikuambie, uwanja wa KMC, Yanga tokea ahamie hapa, hakuna timu ndani ya ligi kuu sawa, kombe la NBC alofungwa goli moja walopata suluhu ndani ya uwanja huu.
Wacha.
Na kama kuna mtu kapata sare uwanja wa KMC au kafungwa goli moja ligi ya NBC, mimi nitatembea uchi.
Nasoro, Yanga, mnyama Simba anakukimbiza sasa. Anakuja kwa spidi ya hatari. Tunaona kina Libasse Gueye, Clatous Chota Chama wamezaliwa upya, wanampiga mtu chuma tatu. Nasoro, uogopi?
Ujue shida ya Watanzania wengi mpira hawajui. Ni mashabiki. Mtu anakuja kuniambia mimi Simba inamkimbiza Yanga. Simba jana alipomaliza kucheza maana kamaliza kiporo mechi sawa na Yanga, kaachwa ngapi?
Achwa ngapi Nasoro?
Kaachwa pointi 5, unasemaje anamkimbiza? Yaani Simba inabidi aongoze ligi, Yanga apoteze mechi mbili. She wangu, ukisikia mtu anakimbizwa bado pointi 1 au 3, sio pointi 5. Na pili unakuja kumtaja Libasse Gueye, eti unasema kazaliwa upya. Unakuja kutaja Chama unasema kazaliwa upya. Chama kasajiliwa dirisha gani?
Dirisha dogo.
Ana goli ngapi?
Wakumbushe ana goli ngapi?
Ana 2, ana assist ngapi?
Tatu au mbili?
Tatu.
Tatu.
Libasse Gueye kasajiliwa dirisha gani?
Dirisha dogo.
Ana goli ngapi?
Wakumbushe ana goli ngapi?
Ana goli moja tunajua mimi, lingine kafunga nani FA. Ana assist ngapi? Ana.
Kwenye ligi hajafunga goli hata moja, ukiachana na goli alilofunga jana.
Jana labda goli 2. Ana assist ngapi Gueye?
Nasoro, mmeonekana mashabiki baadhi wa Dar es Salaam Young Africans wakimsifia, wengine wakisema wako tayari kuvaa jezi ya Libasse Gueye ambayo imechorwa mgongoni namba 7. Shabiki wa Yanga ameonekana akizungumza maneno hayo. Ni kwamba mnaanza kuwahofia sasa wachezaji wa Simba.
Sio shabiki wa Yanga. Sema shabiki ambaye alojivesha vazi la Yanga. Tamaduni za Yanga, asili ya Yanga. Hakuna shabiki wa Yanga anaenda kumsifia mchezaji wa Simba.
Hakuna?
Tamaduni za Yanga. Si ushaelewa? Tamaduni za Yanga tokea enzi hizo mpaka leo hakuna shabiki wa Yanga anaenda kumsifia mchezaji wa Simba. Wewe ukijua huyu ana mahaba tokea siku nyingi, alikuja Yanga alikuwa na njaa.
Haki ya Mungu.
Ya, ukimuona mtu ujue hizi timu kupenda hujifichi. Kwa hiyo kuna watu walikuja kujificha Yanga kwa kivuli, Na wakati kuna timu zao wanazozipenda. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda kuonesha dhahiri shairi kuwa timu zao wanazozipenda ndio hizi. Wao waliwahi kusikia wazee wetu waliopita, kuna mzee alisema mimi nitavaa jezi ya Yanga nitaandika mchezaji wa Simba?
Hapana, tujawahi.
Huyo Yanga. Huyo sio Yanga. Na pili, mimi natoa angalizo kwa viongozi wa Yanga. Hawa watu wakae na umakini kuwaangalia, wasiwe wanatoa asili zetu. Hawa watu ni adui, huwezi kuleta ndani.
Nasolo, si tukushukuru, tutakutafuta mara baada ya dakika 90 kumalizika.
Asante sana, na kama msemaji wa Yanga ananisikia, hawa watu hawafai hata kuigusa klabu ya Yanga.
Haki ya Mungu.
Walai nakwambia, tena nawaambia msemaji, isije baadaye wakaja kutuona sisi wabaya hawa watu wakisogelea ndani ya klabu yetu.